Ikiwa zimepita saa chache tu tangu wanasheria wa mfanyabiashara na mdau mkubwa wa michezo nchini Sandaland the Only One kuufahamisha umma kuwa wametuma barua kwa msemaji wa Yanga Ali Kamwe wakimdai fidia ya shilingi za Kitanzania bilioni 3 na vile vile kumtaka ofisa huyo wa Yanga kumuomba msamaha hadharani Sandaland kutokana na kumchafua na kumsababishia hasara mteja wao katika biashara zake. Ali anadaiwa kumchafua Sandaland ambaye ndiye mzalishaji wa jezi za klabu ya Simba kwa kusema kuwa mfanyabiashara huyo anazalisha jezi mbaya ambazo hazina ubora ukilinganisha na zile zinazozalishwa na Yanga. Vile vile Ali anashutumiwa kwa kutoa maneno ya kichochezi baina ya mfanyabiashara huyo na viongozi wa Simba ambao kwa mujibu wa maneno ya Ali amesema viongozi wa Simba wamelalamika kusemwa sana kutokana na Sandaland kuzalisha jezi ambazo hazikidhi viwango. Sasa mdaiwa huyo wa fidia ya shilingi bilioni 3 ambaye ana siku 7 tu za kuhakikisha kuwa anatafuta hela hiyo na kutii yale yote yaliyoagizwa na wanasheria wa Sandaland, kupitia ukurasa wake wa Instagram amejitokeza hadharani na kuposti picha yake akiwa na jezi mpya ya Yanga na kusindikizwa na ujumbe unaosomeka hivi: jezi namba 1 kwa ubora Tanzania, ndiyo maana zikizinduliwa tu zinaisha, hazidodi madukani, huku akiweka emoji ya kumpatano mtengenezaji wa jezi na kuendelea, jipige kifuani mwana Yanga, nasema kwa sauti, asante GSM kwa jezi nzuri. Kitendo hicho cha Ali Kamwe kinaonekana kama ni jibu kwenda kwa walalamikaji na kuzua maswali mengi iwapo kuna bilioni 3 itakayotoka.